Karibu, hii ni Best TV ambayo inakuletea updates mbalimbali za kimichezo kutoka duniani kote, na leo tuko na shirikisho la soka duniani FIFA limefungua kesi dhidi ya Argentina baada ya mlinda mlango wake Emiliano Martinez kuonesha tabia ya kukera baada ya ushindi katika mchezo wa fainali ya kombe la dunia dhidi ya Ufaransa pale nchini Katari mnamo mwaka wa 2022. Baraza la FIFA linalosimamia michezo limeanzisha uchunguzi baada ya ishara kadhaa za Martinez ambazo zimetafsiriwa kuwa ni chafu akiwa na tuzo ya goalkeeper bora wa mashindano, kwa maana kwamba Golden Glove. Taarifa iliyotolewa na FIFA imesema kesi hiyo inahusu ukiukwaji wa kifungu cha 11 na ukiukaji wa kanuni za uchezaji wa haki na kifungu cha 12 utovu wa nidhamu na wachezaji viongozi. Kwa hivyo Argentina pamoja na Emiliano Martinez wote wameweza kufunguliwa mashtaka, lakini kumbukwe tu Emiliano Martinez aliendelea kumkejeli Mbappe hata alipoweza kurudi pale nchini kwao Argentina akiwa ameweza kuchonga kinyago ambacho kina sura ya Mbappe akikiita Baby Mbappe. Kwa nini ameweza kufanya hivyo Emiliano Martinez? Ni kwa sababu ya Kylian Mbappe kuweza kuwatukana watu wa Amerika ya Kusini kwamba ni wakulima hawajui soka na watawafundisha mpira, lakini mwisho wa siku wakaweza kupoteza katika mchezo wa fainali ya kombe la dunia. Ndiyo maana Emiliano Martinez yeye ni kama anaweza kulipiza kisasi. Kuhusu swala zima la ushangiliaji ule wa Emiliano Martinez, ni ushangiliaji ambao anautumia mara kwa mara. Hiyo picha ambayo unaweza ukaitazama hapo ni picha ambayo aliweza kushangilia baada ya kupewa gloves ya tuzo ya goalkeeper bora wa michuano ya Copa America, aliweza kushangilia hivyo hivyo. Kwa hivyo ni kama staili yake ambayo anaishangilia, lakini FIFA imeweza kumuingiza katika tuhuma na muda wowote kuanzia sasa wataweza kuwajibika ama wataweza kuwajibishwa kulingana na vifungu mbalimbali vya FIFA. Je, unachokiona FIFA wako sawa kuhusiana na kuweza kuwaadabisha Argentina, lakini pia kuweza kumwadabisha Emiliano Martinez, au hawako sawa? Lakini pia Mbappe na sakata la Emiliano Martinez, je, nani alikuwa na makosa? Niandikie hapo chini ya comment. Jina langu naitwa Sportsman Mbwile Musa. Don't forget to hit subscription button ikiwa bado hauja subscribe.